Nunulia. Sema kweli, Mungu anakusikia atakuadhibu. Kaninunulia, nimemnunulia. Nimefungua waleti. Ikarudi bei gani hiyo? 3,000.
Zipo za kutosha.
Kwa hiyo
Bana Mzaramo, naona Watanzania tumekuwa na furaha sana baada ya kufuzu AFCON tena mfululizo. Nadhani hata wewe umezungumza mno na vyombo vya habari.
Wale wenye roho ya kwa kweli basi wabaki na roho zao za korosho, roho mbaya na nini, wanaweza kukuwekea sumu.
Lakini unadhani ni kwa nini ni kwa nini hiki kitu kinakuwepo nani Mzaramo? Kwamba wapo watu hawataki kitu.
Ujinga tu. Ujinga tu. Yaani usikipende chako ukapende kitu kingine. Yaani ukakiombee chako kinani, ni ujinga. Ujinga, kutokuwa na akili, kutokuwa na ufahamu.
Ndio.
Lakini kuna wengine wanafata mkumbo. Unajua Watanzania wanapenda sana mpira. Mama Daktari Mama Samia Suluhu Hassan leo alivyotangaza bure, na hii mechi wanajua ina uhakika.
Mama yetu viingilio.
Umeona uwanja umejaa mpaka umetapika, kwenye ngazi zimejaa nyingi.
Mpaka mashabiki wengine wamebaki.
Wengine walizuiliwa nje, ziliisha.
Walibaki nje kwa sababu nafasi ziliisha.
Unaona sasa, ina maana wanapenda, ila wakiambiwa jambo la hela kwenye utaifa wagumu. Lakini mama kwa kuwa waote, basi alichokifanya ni kizuri, na niendelee na moyo huo huo kuhakikisha kwamba anaurudisha uzalendo wa Watanzania wote. Timu yetu ya taifa tuipende kama tunavyopenda timu zetu za klabu. Timu za klabu sisi zinapocheza tunasafiri wote kwa gharama zetu, hatuna tutakopa. Lazima tuende tukashuhudie. Basi uzalendo uende pia na timu ya taifa. Lakini naamini tunaendaga hizi zikicheza hizo hizo karibu Kenya na nini, tulikuwa tunakwenda pia. Lakini lazima mimi nawaangalia leo Kongo juzi wanacheza na Guinea.
Ndio.
Nimeona umati wa Kongo mzima ule. Nimekaa nimefikiria wale kwao ni karibu na pale au imekuwaje? Umeona? Kwa hiyo nikawa nimeshangaa bana yule chizi na umepoteza mwelekeo. Kwa hiyo ina maana kinachofanyika kwamba wenzetu wana uzalendo, basi na sisi kuhakikisha tuwe kama wale. Wengi waliokuwa na pesa nyingi basi wajitokeze wakiona timu ya taifa waende kuisupport. Basi tuosie wengine tutajua tuna support. Hivi apewe kocha mkuu, tusiwe watumwa, kwa sababu hawa wamepewa nafasi, wameziweza kuzitumia.
Ndio.
Mpira una mambo yake,
Kitu ambacho
shindwa kukifanya.
na mishahara mikubwa
2019 tulienda,
sahihi.
2019 tulikwenda, lakini hii sasa, hebu tuweke, umewaona wachezaji leo waliuvaa ule Utanzania, nadhani kuhusika, nadhani ile benchi la ufundi kina Amri Kiemba kina nani, nadhani wamewajenga vizuri, umeona, na kuwapa ule umorali wa utaifa. Ulikuwa unamuona Ibrahim Bacca Varane, ulimuona anavyoenda juu, Dickson Job anaenda juu, Shomari Kapombe ana drive, alikuwa anafika mpaka mbele, Mohamed Hussein anafanya, lakini Adolf Mtasingwa alikuwa anafanya vitu vizuri katikati kuhakikisha anakata.
Mohamed Hussein
Ni mchezaji haonekani, lakini anavokata ule umeme, unaona Faisal Salum nyuma yake Mudathiri, unamuona alikuwa naziba yale mashimo kupiga pasi lakini zinapokaa anapiga penetration.
kali mno mbele ya watu wanawafahamu Dortmund huko Hispania.
Yule aliwekwa na wale watu wawili, Dickson Job mfupi, lakini nilimuona akienda juu, yeye ndo wa kwanza kugusa mpira. Umeona? Kwa hiyo jinsi gani anavyojitoa, alikuwa sio mvivu, kwa sababu yule ukicheza naye ukiwa mvivu tukakuumiza, kwa sababu kwanza yuko makini, ana experience ya ufungaji kwenye timu yake huko, kila ikicheza yeye anatia kamba mara kwa mara. Mechi 5 unaona mechi 3 4 zote katia kamba, lakini kaja kakutana na watu wanaocheza hapa hapa.
Sasa mimi kwa niaba ya soka, kwa sababu unatazama na watu hii ya kwamba tunasikia kwa mashabiki wanasema makocha wa kigeni huwa wanathaminiwa sana kuliko makocha wazawa. Hii inatokana na nini?
Lakini ni timu yao basi wajali. Lakini ukiangalia hawa kocha ndo alipewa Simba, umeelewa?
Ndio.
Simba aliwatumia wachezaji wadogo wadogo, ulikuwa unaiona inavyopiga mpira mkubwa sana, mpira wa kasi.
Tunaita mpira kutembea, bonge la
Tumeacha ule mpira wa Benchika, ilikuwa slow slow.
Kurudi nyuma, lakini kwa nani au ilikuwa inatembea. Umeona hiyo, akiwa na wachezaji wadogo ndo walikuwa anawatumia wale kina Chasambi, kina Edin Charles Barua, umeona kina Sare Karabaka, yeye ndo aliwainua kuwapa nafasi na kufanya maamuzi. Lakini achilia hapo, kingine ukimwangalia Hemed Morocco alikuwa na timu nyingi, alipofundisha timu ndogo ndogo nyingi, ilikuwa ukikutana naye timu kubwa unapata upinzani. Umeelewa eh? Kwa hiyo ina maana hata Julio anapokuwepo timu ndogo lakini anaonyesha upinzani.
Sasa nani Mzaramo, kuna anasema kwamba timu ya taifa baada ya maneno yale ya timu ya taifa ya benchi ambao ni kweli mwalimu mkuu Juma Ramadhani vile vile inakuwa watu wa mdogo mdogo, lakini
Hapo ndo utaamini kwamba watu wanapenda mpira. Umeona? Mwanzoni haikuwa hivyo, lakini ilivyotokea hivyo ina maana wameumia. Kwa hiyo wanajaribu kutafuta yale makosa yametokea vipi, lakini kiukweli unavyoona unajua Chama mwenziwe Mogera ili wafanye vizuri.
Chama na Mogera
Yes, Chama mwenziwe Mogera. Sasa tunasema kwenye timu ya taifa sasa hivi kiukweli kabisa, Samatta mwenziwe Msuva, wale wanapokuwa kule mbele wanakuwa ni hatari, ni hatari.
na wapinzani na Samatta yupo
Wanajua unaona Msuva alivyonyoroka, Samatta hata hapo nyuma tunawatumia hao, ilikuwa kila tukishinda Samatta Msuva, Samatta Msuva, ikitokea nani Faisal. Kwa hiyo naamini ile mechi ya hapa na hii ina maana hivi washaka pamoja, wamekuwa tumeenda kucheza na Ethiopia, performance iko vizuri kabisa. Tumekuja hapa leo iko vizuri, tumekosa magoli, tungepata kuna baadhi ya magoli kipindi cha kwanza hawa tulikuwa tunawatia leo hata 4. Jamii naenda furaha yangu, naenda kwenye swimming pool.
kwa Kizaramo sasa.
Tutaonana.